Yo, what's good people? It's your boy DJ Oster aka The Party Doctor manzee, na leo tuliamka nikapata ile ngoma yetu ya Mpishi manzee, Bien na Matata iko online manzee. So sad. Kutoka juzi though, walikuwa wameclaimiwa ati walitumia kitu ya wenyewe, yani mziki yao iko na copyright issue. Na unajua copyright issues inakuanga ni ngori ingine deadly sana kwa hii pande ya usanii, unaona. So msee anaweza maliza tu yani career yako hiyo tu kiujinga, unaona. So hawa wasee ngoma yao imetolewa na wanadai kuna msee Mkenya alifanya nini? Alituma claim akasema mziki wameiba part za vitu zao. So ya legal team yao iko pale inajaribu kung'ang'ana ng'ang'ana wajue ni aje. But Matata wametoa statement, wakadai leo walikuwa wanadai hapo online. This week, our lyric video for Mpishi got hit with a copyright claim and yeah, false, malicious, hurtful, sabotage kama kawa. This was just a drop. It was a moment we made this song in Kenya with Bien and the amazing producer Ward Omolo. Then flew to London, shot a music video for you, for us, for the culture. Then just as we were preparing to drop the music video, our song was taken down, not because we broke the rules, but because someone chose to take advantage of the loopholes and easy system on YouTube. They submitted a claim without any legitimate reason, and honestly, the hardest part, it came from a fellow Kenyan trying to blackmail, extort, and reap from where they didn't plant. So unacheki ni aje? Ni Mkenya mwenzao amefanya nini? Ameamua tu yani hiyo mziki igo. Unajua hii mziki manze jo ilikuwa imefikisha mita na ni lyric video manze. Unacheki challenges zimepiga pale YouTube yani, cheki challenges zimepigwa pale TikTok, cheki challenges zimepigwa pale kwa IG manze, ni massive yani, ilikuwa inaonyesha hii numbers yani. Ngoma ilikuwa isha blow out, imepita Kenya, sasa ilikuwa imeshaanza kushika majuu, unaona. So huyu msee mwenye alituma hii claim kaa ni Mkenya, mimi na feel tu manze bro, ungeenda tu reach hawa wasee waulize ni aje juu at the end of the day si wote ni wa Kenya, unacheki. Na hii ni ngoma ilikuwa imeshashika, na hii ngoma ilikuwa imeanza kurepresent Kenya na inaweka Kenya kwa map, unaona. Na hiyo ndio kitu tunang'ang'ania, tunang'ang'ania tu muziki zetu zikuwe ziko away. So wase wenye wanajaribu kufanya vitu kaa hizi, chezeni tu chini manze, haifai, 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 haifai. Wasanii wanaumia sana na hizi stories za copyright, na it's about that time manze, hawa wasee wenye wanakuanga na issues tujue vile tunaweza handle. Na pia wasanii, before pia record ngoma, make sure umeangalia sana, umejua kama kweli manze inaendelea iko sawa ama itakuwa imekaziwa kidesign, unacheki. So mi hapa hivi Mr. Bonga Mob, wacha tu tungoje tuone legal lawyers wa kina Matata kama wata resolve, alafu ngoma irudi online. Sike tunafanya tu ni kuwaombea good luck juu tuko kimoja. Juu hii ni ngoma yetu ya Wakenya, hii ni ngoma ina represent culture yetu, sio? Stay tuned manze, tutapatana baadaye tujue ni aje, tubonge mbili tatu na mamziki zina come, sio? Bam bam.